Gawanyika. Ndio, hatukufanikiwa kumpata.
Kama ulivyosema, na kwa jinsi ambavyo nina hasira na yule mtu, nikimkamata natamani nimfinye kama udongo wa mfinyanzi.
Wewe salama huwezi kupika bila kunifilisha.
Nakufurahisha wapi? Angalia, pima pima.
Angalia, ona, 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 ona.
Wewe nimekufurahisha wapi?
Hebu leta huko.
Nimekufurahisha wapi?
Achana.
Chukua, unakosa sasa hivi.
Wewe kazi yako tu
Oh, umekosa hilo.
Wewe naye kazi yako kunifilisha tu kila muda. Angalia sasa.
Unakurusha wapi mchezo?
Angalia unachokifanya.
Nimekushinda magoli mengi. Wewe maneno yako mabaya.
Nimefeli wapi uone? Ah, niache mimi.
Oh, umekosa hilo.
Shika huko.
Umekosa.
Cheza tuone utafika wapi.
Nyinyi. Ah, yaani wewe Zawadi matakataka haya hujazoa toka asubuhi, kazi ya kucheza tu. Leo zamu yako kupika unajua? Mimi sitaki tugombane.
Dada, umeshindwa kunisaidia kupika jamani.
Yaani wewe kila siku unapenda tugombane. Unapenda tupigane na nitakutia vibao.
Dada, umeshindwa kunisaidia.
We na mimi nachoka upo. Unataka mama arudi tuanze kugombana. Nitakutia makofi, tabia yako si.
Salama.
Ndio mama.
Mama yupo?
Eh, yupo.
Naomba haraka sana, hebu mfuataje. Mwambie unaitwa na Bizuki. Kimbia.
Mama, vipi mikononi hivyo?
Tulia.
Dada, mimi nimekuja. Kuja kwangu huko mtoto yule kuja kule mbio mbio. Eti mama anakuita kule Bizuki. Mimi Bizuki huyu huko kuna kitu gani? Mimi kuja mbio mbio hapa ya kitu gani?
Makubwa katika kutembea tembea yangu niende bondeni kule nikachukue miwa.
Eh? Eh.
Si ndio nikamkuta mtu kalala.
Eh.
Ndivyo unavyoniona hivi.
Eh.
Hii ni damu. Huyo mtu sijui kafanywaje, sijui ana matatizo gani, hata sijui. Kalala juani namna hii.
Mama Musa, damu zinamtoka hapa, kakumbatia bonge la begi. Mimi sielewi ana matatizo gani, lakini kumshika yule mtu anapumua. Nifanye nini katika ubinadamu? Nimchukue yule bwana ndio yuko huko ndani katika kumsaidia kwangu, na ndio maana nimemtuma mwanao aje akuite unisaidie, tufanye nini tupate kuokoka. Ndio hizi ni damu.
Umeua?
Yule mwanamume alikuwa anavuja damu hapa, ana bonge la donda. Mama Musa anavuja damu huyo mtu. Imani yangu, mapenzi yangu, ikabidi mimi nimchukue nimlete moja kwa moja humu ndani. Afu ana bonge la begi kalishikilia, lakini hajiwezi.
Bwana we.
Hajiwezi. Anaumwa. Mtu anaumwa. Na ndio maana nikamtuma mwanao, nenda kamuite mama.
Mimi nashangaa bwana wewe, yule anakuja tu mbio mbio. Kaka mama anakuita Bizuki kule nini? Anakuita wewe nenda ndo kuja huku dada kulikoni?
Ndio hivyo nakwambia, huyo mtu yuko ndani humu anaumwa kweli kweli. Sina la kufanya, Mama Musa nisaidie.
Mtu huyu yuko ndani.
Yuko ndani humo.
Sasa dada wewe, yani wewe kumuona mtu kule kulala njiani pale ana mijelajela, wewe kumchukua kunileta ndani.
Sasa ningefanyaje?
Ungempeleka serikali ya mtaa kule ungekusaidia.
Kule mbali Mama Musa, huyo mtu anaumwa. Ndio maana unakuta mikono yote imejaa damu namna hii. Mimi nifanye nini sasa? Ndio maana nimekuta unisaidie.
Haya. Twende nganole jone muntu ujo nyumbamo. Kama awile nenganole. Kama jwangawa nimumanye. Kama
Bwana mimi sijui bwana, hebu twende bwana. Ndugu yangu umeona?
nimeona bwana wewe.
Hali ndio hiyo. Umeona?
Yaani bwana wewe ile shida.
Umeona? Siwezi kumwacha mtu kama yule. Bora nikafungwe, lakini binadamu wenzangu wanateseka kama vile eti nimwache naogopa serikali. Mimi mwenyewe serikali.
Pole kwanza bwana wewe.
Sasa
Yaani huyu bwana huyu anatibika. Huyu kupata dawa tu na kumpa. Sasa wewe wala usijali.
mimi nimejitoa mhanga vyovyote na viwe, yule binadamu lazima asaidiwe.
Bwana wewe, kuna dawa moja hivi inaitwa nini? Inaitwa dawa ya mchunga. Kwanza sikiliza, mwanao yule Subira yule yuko wapi?
Yule kenda kisimani ndugu yangu.
Ameenda kisimani.
Kenda
Sasa yule mimi bwana wewe angekuwepo huko ningemtuma dawa alete tumtibie.
huyo hapo.
Bora bwana wewe ulipofika yani. Hatari ile. Sasa sikiliza binti wewe, kuna mchunga. Ule mchunga ule kanichumie mimi uniletee hapa nimtibie huyu bwana huyu aliyokuwa ndani, huyu nimuokoe huyu mama yako.
Sawa.
Yaani mama yako kufanya kulitafuta.
Wewe unajua mchunga? Ule pale mbele ya mnazi ule kwa pameota sana mchunga pale. Nenda kaulete.
Sawa mama.
Kauchume. Umeona ndugu yangu?
Pole.
Mimi nimejitolea mhanga. Niende polisi wakanifunge, lakini niokoe maisha ya huyu mtu.
Pole bwana wewe.
Mimi sababu zangu nitazikuta mbele, lakini sikubali ugonjwa kama huu nimwache mtu.
Sana.
Na ndio maana nikaamua nimchukue mimi nimlete nyumbani kwangu.
Usiwe na shida dada, imepona, ngoja tu tungoje huo dawa.
Mimi mwenyewe serikali.
Mama,
Aha, asante, asante.
nikaongeze?
Ah, hapana, unatosha.
Yaani bwana wewe unatosha. Yaani huu mchunga huu ndo bwana wewe tukipikicha pikicha tu kwenda kumbandika bwana yule pale yule amenyanyuka bwana wewe. Hata kwake atakujua.
Asante.
Mtu yule shika hii dawa.
Sasa twende basi, twende ndani. Twende ndani ukampikichie sasa. Mimi najua nini sasa? Mimi sijui, ndio maana nikakutafuta wewe Mama Musa. Wewe mtaalamu hivi vitu mbona? Twende, twende, twende. Ndugu yangu twende.
Sasa haina shida, twende.
Haya twende, haya twende.
Twende nikambandike mimi.
Twende.
Mbona ananyanyuka huyu?
Haya.
Yaani huyu bwana wewe kunyanyuka.
Karibuni, waitie mama.
Ndio.
Mama! Mama, kuna wageni wako huku.
Habari yako mama?
Njema.
Mama, hujamwona mtu hapa anafika na fulana mistari mistari, amebeba na begi?
Hapana.
Kweli mama?
Sijaona mtu yote.
Mama, ina maana unataka kutuambia kwamba hapo hukumuona mtu aina yoyote?
Jamani, sijaona mgeni yoyote. Kwani mimi niogope na utu uzima nilokuwa nao mimi? Ili iweje? Nyinyi ni vijana, kama kuna kuona mgeni mimi ningejua kwamba mgeni kaja ukapita au yupo. Sijui.
Yaani nyinyi kama huyo mtu mnamtafuta huyo mtu huyo, basi mmekosea njia. Labda mkitaka kupita njia nyingine mkapitia huku ndio huko. Sisi hatujamuona. Hatujamuona sisi mtu. Hajapita.
Okay mama, asante. Habari yako dada?
Salama.
Nasikia nazurura huko kote nakutafuta wewe. Kwa nakufuatilia wewe. Shida kubwa nataka kujua. Ni kweli hujamuona yule jamaa watu tunamtafuta amevaa fulana yenye mistari meupe?
Hapana, mimi sijamuona hata mtu.
Tueleze. Tueleze kama umemwona bwana. Mimi mtu mzuri lakini mimi sio mtu mzuri. Endapo utanieleza ukweli nitakuwa mtu mzuri kwako. Sawa? Na endapo utanificha nitakuwa mtu mbaya kwako. Niambie hujamuona huyo jamaa?
Mimi kwa kweli kusema ule ukweli wangu, mimi sijamuona huyo mtu kabisa, sijamuona.
Okay. Endelea. Nenda. Nasikia? Huyu binti wa kumfuatilia. Kuna kitu kipo hapo. Unasikia? Sababu wakati namhoji kuna hofu fulani anayo. Inawezekana kuna vitu anavijua. Mfuatilie kwa kina sana huyu binti. Sawa? Okay. Mzetu.
Yeah. Huku tunapoteza muda, kuna kitu tumeacha tulikotoka. Umeelewa? Kwa hiyo turudini tulikotoka. Sawa?